Kuimba kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna sababu, kwa sababu walikuwa wame obviously na tokea wameingia ndani nyimbo zao zimekuwa ziko kwenye masikio yetu, tumekuwa nazo na mpaka hapa tulipo bado tunazipenda. Ni nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo na tamani niwasikie tena kwa sababu nimewamisi sana. So yes, na ndio maana nimesema tunategemea kupata mziki mzuri. Well, kusupport Bongo Flava jiongelea kwanza kusupport leo wala jana, nimesupport muda, so I don't know hizi mambo zinazo sema, so siwezi nikawa nakanusha kila kitu ambacho mtu anasema au niseme this is right, this is wrong. Mi nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda, so kuhusu sijui Bongo Movie kusupport, I don't know anything about that.
Okay, Auntie, na wewe ulikuwa unawazungumzia
Sana. Nilimiss good music na nilimiss Papi as a friend kwa sababu ni mshikaji wangu hivyo.
Kugawia mashabiki.
Siasa lini nimepost? Unaifuatilia page yangu vizuri wewe?
Yeah, nafuatilia sana, nafuatilia.
Ufuatilii vizuri. Mimi sijapost siasa na muda mrefu sana.
Serious. Serious, umekuwa ukipost sana kuhusu masuala ya siasa na inaleta mkanganyiko kwa mashabiki maybe kuona kwamba sasa hivi Wema Sepetu kwa upande huu.
Unaniforce ndugu yangu, unanilazimisha, sijapost siasa mimi. 14 years is a very long time. Tunaongelea decade na miaka 4 mingine. Kwa hiyo I'm sure bado kuna wale wadogo ambao wamekuwa walikuwa hawawezi kuingia kwenye show, lakini sasa hivi 14 years is a period of time. Kwa hiyo sasa hivi naweza kufanya show kama hii, I take it as a very very big show. Na I'll stick to my lane, wao wa stick kwenye lane yao. Ikitokea labda, lakini siwezi kusema kwamba nina mpango huo. I cannot do that.